Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Vipi vipi, baba amelala huko nalala. Toboa tunawasha moto.
Wanangu
Chinja chinja. Atoboi atoboi atoboi. Jamani. Kombe la nini? Tunalifunika nini?
Na shuka.
Kombe la shuka.
Haikatai hiyo.
Haikatai hiyo. Unyama mwingi. Imeisha.
Haikatai.
Watazamaji wa Mkuti Sports TV, leo niko katika mitaa ya Michese, kata ya Mkonze. Nimekuja kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano na watani, dabi ya watani ambao wanatarajia kucheza hapo Jumapili. Hawa ni Farasi wa Moto, atamkaribisha Mfalme wa Amani ambao hawa ni watani jembe tokea muda. Je, ni nani ambaye atakaoweza kuibuka kidedea siku hiyo? Basi nimeweza kufika katika hoteli moja ambao loji walipofikia inaitwa Nyabuzoki. Nimeweza kuja moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuonana na wachezaji ambapo walikuwa wamefikia katika loji hii hapa ambayo inapatikana hapa hapa Michese, kata ya Mkonze. Niko na team captain pamoja na wachezaji pia, vile vile nitaongea na msemaji atakayeweza kuiongelea timu. Hapa niko na captain. Kaka, mambo vipi?
Poa, vipi?
Salama tu. Tazama kile katika kamera ili watazamaji wakuone kama team captain. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bro?
Salama tu bwana, unaendeleaje?
Ai bwana, niko fresh.
E bana, vipi kiujumla timu yenu Mfalme wa Amani FC, na mnatarajia kukutana na Farasi wa Moto FC hapo Jumapili. Wewe kama captain unaliongeleaje hili?
Ai bwana, kikweli sisi kama sisi tumejipanga na mpaka muda huu sisi tupo hapa, tunaweza kusema kwamba ushindi tu ni wa kwetu na vijana wangu mimi naweza kuamini. Unaona? Na kitu kingine kwamba niweze kuwatoa washabiki wetu wasiwasi, sisi kombe tunaweza kuchukua Jumapili hiyo. Tunaomba waweze kujaa kwa wingi, waje waangalie mechi, tutawafurahisha tu. Hakuna lingine la kusema kwamba sisi tunakwama. Ni ushindi tunachukua kabisa.
Nimeona mmeweza kufika katika loji hii hapa Nyabuzoki. Kwa nini hamjaweza kuchagua sehemu nyingine ya kuweza kupumzika?
Uongozi ndio unasema, kwa sababu sisi kama sisi tunafuata zile kanuni za uongozi. Uongozi wenyewe ndio unataka iwe hivi, kwa sababu wanaona tunafanya vitu kwa vitu vizuri, tunaweza kufanya kitu kwa kuridhisha viongozi, ndio maana wameamua kufanya hichi kitu bila kuwaza, maana wanajua kabisa huu ushindi tunachukua. Kwa hiyo sisi hili swala viongozi wenyewe ndio wanajua.
Na vipi kuhusu swala la wachezaji wako kiujumla, kiafya, wewe ukiwa kama team captain?
Kiafya kiukweli wachezaji wangu mimi naona wako good wote, hakuna mwenye majeruhi kwa wawili tu ambao hawatacheza hii mechi, lakini wote ambao tunao hapa wako vizuri sana, naamini kabisa ni ushindi kabisa upo. Nahisi kwamba hakuna chochote ambacho tunaweza kuwaza tunaogopa, hakuna. Tunafanya mazoezi kwa jioni na asubuhi.
Na vipi kuhusu hali ya mashabiki wa Ufalme FC, na wenyewe unawaambiaje kuhususani mechi hiyo itakayochezwa Jumapili?
Bwana, washabiki sisi nao wengi, na washabiki mpaka muda huu wengi wao bwana wanatupigia simu, wanaulizia kuhusu hii mechi vipi, kuna majeruhi wangapi, na tumeshajibu kabisa kuna wawili ambao watakuja kucheza siku hiyo kwenye hiyo mechi, watakuwa wanashuhudia. Lakini mashabiki wanasema kabisa ni ushindi ambao upo kabisa. Ni tuna mashabiki kabisa ambao ni wengi sana, wanajua kabisa tunachukua kombe.
Unaweza ukanitajia kikosi cha kwanza ambacho kitaweza kuanza siku hiyo ya Jumapili?
Naweza kukutajia na kijana wangu hapa anaitwa Sylvester. Kuna kijana hapa anaitwa Kanuti.
Sylvester anacheza namba ngapi?
Huyu anacheza namba 11.
Namba 11. Kipa?
Kipa yupo ndani chumbani huko.
Nitawajiana naye baadaye. Namba 10.
Namba 10 Amani inacheza mimi hapa.
Ambao ni team captain.
Yeah.
8.
8 ipo. Yeah, ipo chumbani huko.
Okay, 9,
9 ipo. Yeah, 9 ipo utaiona tu.
7.
7 ipo utaiona.
Okay.
Yeah.
5.
5 tunayo kijana hapa. Yeah.
Sawa, 6.
6 tunayo kijana hapa.
Safi kabisa. Mimi naona wote wako vizuri kabisa. Neno la mwisho sasa kwa wale timu pinzani ambao wanajiita Farasi wa Moto FC, wao unawaonaje katika uchezaji wao, na wenyewe pia watakuwa wamejipanga, wewe unawaambiaje kuhusu hilo?
Kiukweli ujue mpira ni matokeo ambayo kwamba tunategemea kwamba sisi tuweze kubeba, na maana tuna 100% kabisa. Wale hawawezi. Ila tunajua kabisa wenyewe wamejipanga sana, lakini sisi naona wa kawaida sana kwa sababu sisi tunakutana na mechi ngumu sana. Tunakutana na timu zingine zile kamilika ngumu, lakini bado tunapita. Lakini naona kama wale pale ni bado sana kwetu. Na hisi tu kwamba hii tunachukua kiulaini sana. Washabiki naomba tuwaje kwa wingi sana. Ndio hilo tu.
Kwa hiyo unahakikishia mashabiki kwamba wasiwe na wasiwasi, ushindi upo na kombe lazima mtalichukua.
Ile kombe tunabeba kabisa na shangwe, kila kitu fresh kabisa tunamaliza jamani. Jumapili naomba tu wenyewe waje washuhudie.
Asante sana team captain.
Nashukuru sana.
Asante sana. Hayo ndio maneno ya team captain kama ulivyoweza kuyasikia kwamba ushindi kwake ni lazima. Ameweza kuongea mambo mengi kwamba Farasi wa Moto FC wajipange kwa hilo. Basi tutaongozana kwa ajili ya kwenda kuongea basi na msemaji ili tupate naye maneno mawili matatu. Twende hapo. Yes. Hii ndio loji bana ambao wameweza kufikia. Tunaenda moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuongea na msemaji. Yes. Safi kabisa, loji safi, mazingira safi kabisa. Mambo safi, mambo vipi kaka?
Poa.
Safi bwana, samahani tumeweza kukusumbua, naona ulikuwa umepumzika bwana.
Sio mbaya, tulikuwa tumechili kwa sababu kama unavyoona maandalizi ya timu kama unavyoiona, tumeamua kuchagua sehemu ambayo ni nzuri na sehemu tulivu, haina makelele.
Safi, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Musa Kefa Chitute.
Musa Kefa Shtute.
Ya.
Basi tunaweza tukajijongea kule tukaongea zaidi.
Basi haina mbaya.
Sawa sawa. Yes.
Eh bwana, vipi? Mko poa?
Yes, kaa kwa hapo tu. Kaa kwa hapo. Hey. Safi. Hawa bana ndio timu ya Mfalme wa Amani FC na huyu ndio msemaji ambao niliweza kwenda kumgongea chumba bana baada ya kuweza kuonyeshwa mazingira. Msemaji, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Ndio bana, nimeweza kufanya mahojiano na team captain, pia ameweza kuongea mawili matatu. Wewe kama msemaji, watazamaji wa Mkuti Sport TV wanakusikiliza, ni nini cha kuweza kuambia wa mashabiki pamoja na watazamaji na wadau mbalimbali ambao utaweza kufika siku hiyo ya Jumapili ili wakati unamchinja yule farasi wa moto, wewe kama wewe unasemaje?
Mimi nawaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi sana uwanjani kwa sababu timu ya Mfalme wa Amani tuko vizuri kwenye kila idara. Timu tumeiandaa vizuri kama unavyoona, loji unavyoiona ni nzuri, wachezaji wamerelax, wanakula milo mitatu kwa siku, mazoezi ya asubuhi na jioni. Farasi wa Moto najua wana timu nzuri, ila Mfalme wa Amani ana timu bora zaidi. Na wahakikishia watakapoleta shingo zao pale watarudi kama wamemwagiwa maji ya baridi. Kwa maana wao wanajiita farasi wa moto, sisi ndio Mfalme wa Amani. Kila tunapounguruma sisi matokeo huwa ni lazima.
Na farasi wa moto mmeshawahi kukutana mara ngapi?
Hii itakuwa mara ya tatu.
Hii itakuwa mara tatu. Na ni nani ambaye ameweza kuibuka na ushindi katika mara hizo tatu?
Inayokutana ndo ya tatu, tumekutana mara mbili.
Mara mbili.
Alibahatika kupata sare mara moja na kuumia 2-2.
Akaumia 2-2.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kisasi, lakini hataweza kulipa hicho kisasi.
Lakini kuna tetesi kwamba katika hii klabu ya Mfalme wa Amani FC kuna mmoja ambaye ameweza kujiengua katika kikosi hichi na kuenda katika kikosi cha Farasi wa Moto. Wewe kama msemaji unaonaje, itakuwa amejiandaa kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi?
Hii timu hakuna mchezaji anayeweza kujiengua kwa sababu wanapata mahitaji muhimu kwa wakati. Kama unavyowaona vijana wanatakata. Hata wachezaji wa Farasi wa Moto wanatamani sana kuchezea Mfalme wa Amani, ila hiyo nafasi ndio hawapati kwa sababu ni timu ambayo ina uweledi wa hali ya juu. Viongozi kama unavyowaona wako vizuri. Timu kama timu imeletwa mazingira kama haya. Wachezaji kama unavyowaona, kama walivyokuambia wako vizuri. Mwalimu kanihakikishia kabisa kwamba wachezaji wote wako vizuri kasoro hao wachezaji wawili ambao ni majeruhi. Naomba ni wataarifu Farasi wa Moto waje na tahadhari kubwa sana, maana wanachoenda kukutana nacho, waenda kupigwa na kitu kizito kichwani, watakuwa wakishikwa kichwa wanasema niachie shati langu.
Unawaambiaje sasa wadau ambao na wapenzi wa wale wanaopenda michezo, hususani wale wadhamini ambao wanajiweka nyuma na kati swala la michezo pia ni kiujumla ni afya?
Mimi nawashauri waje waone soka safi, waje waone viungo waliobobea, wanatema mate kushoto, wanafukia kulia. Tuna striker mmoja unaweza ukafikiri ni Haaland mzee, anapatikana katika klabu ya Mfalme wa Amani. Tuko vizuri. Farasi wa Moto, nisije nikasema sana wakailisha kuleta timu uwanjani. Ila cha kuwashauri waje wajitahidi kupunguza idadi ya magoli. Itakuwa fainali rahisi haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa.
Mnachezea uwanja gani?
Uwanja wa shule ya msingi Michese.
Uwanja wa shule ya msingi Michese.
Ya.
Kwa wale wadau sasa, mashabiki wenu, wewe unawaambiaje neno la mwisho?
Mashabiki waje kwa wingi, watafurahi, wataona soka bomba. Na team captain kama ulivyomuona, huyo ni namba 10 moja mbaya sana. Anapiga miguu yote kama Ronaldo, anapiga na kichwa, anafunga kushoto, anafunga kulia, ni hatari mzee.
Asante sana.
Shukrani.
Bwana mtazamaji wa Mkuti Sport TV, hayo ni maneno ya msemaji ambaye ameweza kuyaongea kwamba huyo namba 10 ni hatari, anatema mate kushoto, anatema mate kulia. Hivyo basi Farasi wa Moto FC kazi mnayo, muweze kujiandaa vyema kwamba wako wachezaji vizuri, kiafya wako vizuri, pia mmeambiwa wanakula milo mitatu na wako kwenye hoteli ambayo ni safi kabisa ambayo nimeweza kuwatembelea. Ulikuwa nami basi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari wa Mkuti Sport TV, ambao nilikuwa nakuletea mahojiano live kutoka hapa Michese. Usisahau kucomment, subscribe na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asanteni, tukutane Jumapili siku ya pambano.